Mji wa kale Mombasa ni eneo lenye historia kubwa na utajiri wa utamaduni wa pwani ya Kenya. Miongoni mwa majengo ya kihistoria katika eneo hili ni Msikiti Mandhry uliojengwa mwaka wa 1570, miaka 23 kabla ya ngome ya Yesu maarufu kama Fort Jesus. Msikiti huu uko karibu na bandari ya zamani ya Mombasa kwenye barabara ya Sambara Kalhinawi. Ni msikiti wa kipekee duniani kwa kuwa na kibla mbili, sehemu ambazo Waislamu hutazama kuelekea Maka wanaposwali. Msikiti mwingine pekee wa aina hii upo nchini Saudi Arabia.
Msikiti wa Mandhry umejengwa na babu zetu kutoka Omani, ambapo ni klani wa Mandhry mwaka wa 1570. Msikiti wa Mandhry ndio msikiti mkongwe hapa Mombasa ambao una miaka 454. Ulikuwa hauswaliwi Ijumaa, lakini during the 80s tukaweza kuweka vyoo ino Ijumaa ikawa inaswaliwa, na kuna darsa ambapo toka Sheikh Abdallah Al-Farsi yuko hapa alikuwa na hizi darsa akiziendesha hapa akiwasomesha watu.
Msikiti Mandhry umejengwa kwa matumbawe yaliyotumika kama chokaa na umebaki katika muundo wake wa asili kwa zaidi ya karne 4.5. Milango yake ina miundo ya kipekee ya upinde na imepambwa na maandiko ya Kiarabu, huku madirisha yakiwa yamechongwa kwa ustadi mkubwa. Vifaa vya ibada na vya wenyeji wa msikiti vimehifadhiwa vizuri na vinachangia sana katika kudumisha historia ya mahali hapa.
Tulibahatika kupata nakala za miswahafu ambayo imeandikwa na mkono, na yasemekana miswahafu hino wale waliojenga misikiti walikuja nayo maybe kutoka huko Omani. Tukaamua nakala hizi kuzihifadhi ndani ya msikiti, ambapo tuna fasiri ya Qur'ani ambayo imeandikwa na mkono, kuna Suratul Kafi ambayo vile vile imeandikwa na mkono, kuna dua pia ambazo zote zimeandikwa na mkono zikiwa na jalda lake la ngozi, zote tumezihifadhi katika msikiti.
Pia msikiti huu unajivunia kuwa na mnara mrefu, moja kati ya minara minne pekee katika ukanda wa pwani. Mnara huu ulikuwa na umuhimu maalum kwa maimamu na mashehe ambao walitoa adhana, mwito wa swala kutoka eneo la juu, sauti yao ikisikika kwa umbali mrefu na kuwaleta pamoja waumini katika ibada.
Kihistoria, madrasa ya Mandhry ni madrasa kongwe katika madrasa zinazojulikana katika mji wa Mombasa, madrasa ambayo ilianza kuanzia mwaka wa 1972, ambao imeweza kuleta natija kubwa sana kwa community ya mtaa huu wa Mandhry, kuweza watoto kuifahamu, kuijua Qur'ani, kuisoma na pia vile vile kufahamu dini ya Kiislamu kwa sharia zake zinazoambatana na utekelezaji wa ibada mbalimbali katika Uislamu.
Msikiti Mandhry unasimama kama alama ya kipekee ya utamaduni na historia ya Kiswahili na huvutia wenyeji pamoja na wageni wa Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.